Mimi nikafurahia sana kwa sababu kazi ni maisha. Haya, kuenda kusikiliza kule, anaambia Hamisi Zahor. Hamisi Zahor mbona anafanya kazi tayari? Nikashangaa sana, anafanya kazi. Anafanya kazi tayari hapa. Kaambia mie Hamisi ndo mie, unaniona. Naye akashangaa kweli kweli kwamba kazi hiyo naifanya wapi?
Ni vikwazo vilikuweko katika jamii, na hivi vikwazo viko vya aina tatu kubwa. Kuna vikwazo vya kimtizamo, ambapo watu wanaona watu wenye ulemavu hawawezi kufanya jambo, watu wenye ulemavu wana hichi na kile na kile, kutokana na tafsiri zao.
Karibu katika kipindi hichi cha makala yenye lengo la kwamba watu wenye ulemavu wanashirikishwaje katika jamii. Ni mimi mtayarishaji wako Tatu Juma, karibu tuwe pamoja. Watu wenye ulemavu ni sehemu muhimu katika jamii na wanapaswa kushirikishwa kikamilifu katika maisha, kiuchumi, kijamii na kisiasa. Ushirikishwaji wao unaleta mabadiliko chanya kwa kuondoa vizuizi vya kutoeleweka na kutopewa nafasi. Tanzania Bara na Zanzibar zimeweka juhudi mbalimbali kuhakikisha kuwa kundi hili linashirikishwa kikamilifu katika shughuli za kijamii kwa mujibu wa haki za binadamu, sera za kitaifa na mikataba ya kimataifa kama vile mkataba wa Umoja wa Mataifa kuhusu haki za watu wenye ulemavu CRPD. Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora kufuatilia haki za watu wenye ulemavu visiwa vya Zanzibar, sheria ya watu wenye ulemavu namba 9 ya mwaka 2006 kupitia sera ya watu wenye ulemavu ya Zanzibar ya mwaka 2009 ina baraza la watu wenye ulemavu ambalo linaratibu shughuli zao na kuhakikisha ushirikishaji wao. Kupitia matokeo ya takwimu ya mwaka 2020 hadi 2022, Tanzania Bara kuna asilimia 11.2 ya watu wenye ulemavu na ndani ya Zanzibar kuna asilimia 11.4 ya watu hao, ambapo visababishi vikuu vya watu wenye ulemavu duniani ni umasikini, ajali pamoja na vita. Takwimu hizi zinaonyesha hitaji la ziada la ubora wa data ili kutengeneza sera ya mafanikio kwa watu wenye ulemavu. Katika makala hii inazungumzia vipi watu wenye ulemavu wanashirikishwa katika jamii. Kuna msemo unasema kuwa mwenye kutafuta hachoki. Nimefanikiwa kukutana na ndugu Khamis Zahor Khamis akiwa ana ulemavu wa miguu ambaye aliomba ajira lakini nafasi yake ikanyakuliwa na mtu mwingine. Hakuweza kukata tamaa ya kujitafutia riziki zake ili aweze kujikomboa kimaisha, na hapa kama anavyoeleza.
Nienda kule kama kufanya interview ya masuala ya kompyuta haya kuhusu kuajiriwa ofisini. Sasa kiukweli basi nikaenda pale fupi, nilipofika tu nikaonesha vile vyeti vyangu, akanambia kwa kweli vyeti vyako ni vizuri. Nikafanya interview nikafanikiwa, kaahidiwa kwamba mwezi fulani pengine nitapewa mrejesho wa kufanya kazi. Sawa eh? Mimi nikafurahia sana kwa sababu kazi ni maisha. Haya, kuenda kusikiliza kule, anaambia Hamisi Zahor. Hamisi Zahor mbona anafanya kazi tayari? Nikashangaa sana, anafanya kazi. Anafanya kazi tayari hapa. Kaambia mie Hamisi ndo mie, unaniona. Naye akashangaa kweli kweli kwamba kazi hiyo naifanya wapi. Sasa mi kuona mizunguko mikubwa ile. Siwezi kulumbana lumbana na watu, sijui kwa jambo gani, haijakuwa riziki yangu. Mimi nina ujuzi wangu kichwani, sawa eh? Na ujuzi wangu kichwani Allah alioni. Ujuzi wangu mimi naweza pata kama wewe hapo ukaja na DVD lako limeharibika, nikachokonoa nikapata 200. Na kule ndo nilikuwa na taasisi yangu ile inayoitwa Aweza, ambayo kwamba inashughulika katika masuala ya elimu, asasi ya wahamasishaji Elimu Zanzibar. Mimi kwenye asasi ni kama naibu mshika fedha.
Ndugu msikilizaji, bila shaka umeweza kufahamu kwamba watu wenye ulemavu wanavyokuwa na nguvu kubwa ya kushiriki harakati mbalimbali katika jamii. Ipo haja ya kuwawezesha. Makala hii imefanikiwa kuzungumza na mwenyekiti wa asasi ya wahamasishaji elimu Zanzibar AWEZA, ndugu Rajab Said Sisemi, ana yepi ya kusema kuhusiana na hili.
Ni swala zuri ambalo linatupasa tulifahamu, kwa sababu ukiangalia watu wenye ulemavu ni watu ambao wana harakati nyingi kama vile ambavyo tunazifahamu kila kukacha zinakuwa zipo. Lakini sasa tufahamu kwamba swala la harakati limehusiana na mambo mengi sana na limo katika mifumo mingi sana. Tukisema tuna washirikishaji, ina maana kwamba tuweze kudadavua kwamba katika upande gani hasa katika maendeleo haya tunaendelea nayo katika jamii, kwa sababu ukitizama kuna elimu, kuna maisha ya kawaida, kuna harakati za wenyewe, kuna mashirikiano ya kijamii, kuna utendaji wa kijamii, yani fursa nyingi tu ambazo wenzetu na wao wanahitaji kuzipata kama upande wetu sisi. Lakini tukizungumzia katika hali ya fungu kidogo kidogo kulichambua kwa kulichanganya, tunaweza kusema kwamba bado jamii hatujawapa mashirikiano kamili, kwa sababu unakuta watu wengi wenye ulemavu hususa katika harakati zao hawana mashirikiano makubwa ya 90% au 70% kwenye jamii husika, katika hali ya kuwafanya wao wakawa na imani kwamba na sisi tuko kama wenzetu katika. Mimi naweza kusema kwamba haya masuala ya watu wenye ulemavu yanatakiwa yaweko makubwa sana kuyazungumza na kuyapigia nguvu, ili na wao wajisikie kama wengi zao wengine.
Kwa upande wa mwanaharakati katika jamii ndugu Joha Mzee Abeid ametoa maoni kwa jamii namna gani watu wenye ulemavu nao waweze kushirikishwa.
Umuhimu upo kwa sababu na wao wanajielewa, wanajitambua na wanafanya kazi juu ya ulemavu yao. Hawakutaka kuwaumba walemavu, lakini Mwenyezi Mungu ni kudra yake. Kwa hivyo lazima kama hatujawapa changamoto za kuwapa wale uhuru wao, basi na wao watajiona hawako sawa sawa. Lakini pindipo ukiwapa uhuru penye elimu, penye siasa, penye kazi, penye pirika zao, naona jiona katika dunia, naona jiona kama watu. Lakini tukisema tuwaache, tuwadharau, tuwakebehi, mtu unamdharau, anajiona na yeye kama hajakamilika.
Mwenyekiti wa jumuiya ya watu wenye ulemavu ndugu Salma Saadati akizungumzia vikwazo vinavyowagusa watu wenye ulemavu pamoja na mtazamo chanya uliopo katika jamii juu ya watu hao.
Ni vikwazo vilikuweko katika jamii, na hivi vikwazo viko vya aina tatu kubwa. Kuna vikwazo vya kimtizamo ambapo watu wanaona watu wenye ulemavu hawawezi kufanya jambo, watu wenye ulemavu wana hichi na kile na kile, kutokana na tafsiri zao. Lakini la pili, mazingira. Mazingira yanatakiwa yawe wezeshi, kuwezesha wanawake wenye ulemavu au watu wenye ulemavu waweze kujumuika na wenzao pasipokuwa na tatizo la aina yoyote. Lakini la tatu, kuna institutional barrier ambayo tunazungumza mitizamo ya kitaasisi. Kuna sera mbalimbali zimewekwa. Tunashukuru Serikali ya Mapinduzi, tunashukuru Rais wa Zanzibar na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuna mambo mengi yamefanywa kwa maslahi ya watu wenye ulemavu, lakini bado utekelezaji wake sio mzuri kwa kiasi kikubwa, na hivyo bado wanawake wanashindwa kujitokeza kwa wingi na kufanya shughuli zao kwa wingi kama watu wengine. Na mtizamo kwamba jamii hivi sasa kwa kiasi kikubwa naona hali inabadilika, lakini bado kuna watu wana mtizamo potofu juu ya watu wenye ulemavu, kuonekana watu wenye ulemavu ni ombaomba, na tunawaona sehemu mbalimbali wamekaa, wakiwemo wanawake, watoto, watu wazima, wamewekwa sehemu mbalimbali, kwenda darajani, ukipita CCM pale mbele, ukaenda hospitali ya Mnazi Mmoja, ukaenda sehemu mbalimbali utakuta watu wamewekwa na vikopo vya rangi moja, kuonekana kwamba watu wenye ulemavu wao kazi yao ni kuomba na kupata riski bila kuangalia uwezo wao. Lakini watu wenye ulemavu wana uwezo wa kufanya kazi kama mtu mwingine au kushinda mtu mwingine, kwa sababu Mwenyezi Mungu atuumba tuna ulemavu, lakini tuna uwezo wa kufanya kazi. Kwa hiyo bado jamii iwatizame watu wenye ulemavu katika mtizamo chanya, kuona kwamba wanaweza na wataleta mabadiliko na wanachangia katika serikali hii mapato ya nchi hii.
Licha ya hayo, nimefanikiwa kuzungumza na wakili kutoka Jumuiya ya Wanasheria Wanawake Zanzibar, ZAFELA, ndugu Salma Omar Zain, anatoa ufafanuzi kuhusiana na haki za watu wenye ulemavu katika ushirikishwaji kwa jamii.
Naweza kuongelea kidogo masuala ya haki za watu wenye ulemavu katika kushirikishwa kwenye masuala ya kijamii. Mtu mwenye ulemavu ni mtu kama mtu mwingine, ana haki zote kama alizonazo mtu mwingine, ana wajibu wote kama aliyokuwa nao mtu mwingine yeyote. Ana haki ya kushirikishwa kwenye masuala ya maendeleo ya kijamii, ana haki ya kushirikishwa kwenye masuala yoyote ambayo yanaweza yakamgusa yeye mwenyewe kwa namna moja ama nyingine. Tukiangalia kuna jumuiya ambazo zinawasimamia watu wenye ulemavu. Kwa hizi jumuiya huwa zinasaidia sana kuwaweka watu wenye ulemavu katika nafasi ambao wanaweza wakashirikishwa moja kwa moja katika masuala ya kijamii. Tunaambiwa kwamba katika kila fursa zinazotokea, basi mtu mwenye ulemavu lazima na yeye apewe fursa sawa na mtu mwingine yeyote, au pia wakati mwingine anaweza akapewa kipaumbele katika kupewa nafasi. Tunaamini kwamba kuna baadhi ya kazi ambazo mtu mwenye ulemavu kwamba hawezi kufanya, lakini la hasha, ana uwezo wa kuuza biashara yoyote, ana uwezo wa kusoma elimu kufika ngazi yoyote ya elimu. Hivyo hatustahiki kabisa kuwabagua au kuwatenga watu wenye ulemavu katika maendeleo ya kijamii. Wanaweza wakachangia sana, wanaweza wakatupa maelezo mazuri, au wanaweza kutufanyia njia yoyote kama mtu mwingine yoyote anaweza kufanya katika kuleta maendeleo ya jamii. Hivyo basi, naweza kuomba au kutoa ari kwamba mtu mwenye ulemavu asichukuliwe tu kwa sababu ni mtu mwenye ulemavu. Mtu mwenye ulemavu apewe nafasi kama watu wengine yoyote, apewe fursa ya maendeleo, apewe fursa yoyote ambayo anaweza kuipata katika jamii, hata katika ngazi za uongozi, hata katika nafsi yoyote. Kwa hiyo mtu mwenye ulemavu awe wa kike, awe wa kiume, awe mkubwa, awe mdogo, awe wa aina yoyote, anastahiki kupewa fursa sawa na mtu mwingine yoyote.
Pamoja na hatua nzuri zilizofikiwa katika Tanzania bara na Zanzibar kuhusiana na ushirikishwaji wa watu wenye ulemavu, bado kuna kazi kubwa ya kufanyika ili kuhakikisha usawa wa kweli. Serikali, jamii na wadau wa maendeleo wanapaswa kushirikiana kwa karibu kuhakikisha kuwa hakuna anayebaki nyuma, ikiwemo watu wenye ulemavu katika safari ya maendeleo. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imekuwa ikiwashirikisha watu wenye ulemavu katika masuala mbalimbali ya kijamii, ikiwemo ni pamoja na mapitio ya sera na sheria. Kupitia uongozi wa Dr. Hussein Mwinyi, ameongeza uwakilishi wa wanawake wenye ulemavu katika Baraza la Wawakilishi na baadhi yao wamepata nyadhifa za juu za uongozi. Hivyo basi, ipo haja kubwa ya kuwapa kipaumbele watu wenye ulemavu katika kushiriki kikamilifu katika maamuzi na shughuli mbalimbali katika jamii.